Kwema. Kwema mheshimiwa. Salama kaka. Salama, shikamoo. Marhaba, kwema. Kwema, karibu. Bado toka jana. Ah, salama. Kaka salama. Poa, mzima.
Fanyeni kliniki. Sawa. Sawa.
Asante sana.
Sawa, sawa kaka. Sawa sawa, kila lenye heri.
Nimesha kabidhi fomu zangu za kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa kwa naibu katibu mkuu wa chama Mheshimiwa Benson Kigaila, na zimeshapokelewa kwa hiyo. Na sasa kinachofuata ni kusubiri hatua za mbele. Kama mna maswali yoyote mniulize.
Okay.
Tumeona umevalia bullet proof. Una maana gani? Labda ndio ile wale wasiojulikana
Jana nilizungumzia habari ya vitisho ambavyo vimetolewa dhidi yangu, na nimeona jeshi la polisi wakisema kwamba wao hawawezi wakalinda mtu binafsi, hata kama mtu binafsi mwenyewe aliponea chupuchupu kuuawa risasi 16 ndani ya majengo ya serikali, na waliomuua hawajawahi kutafutwa wala hawajawahi kuchukuliwa hatua yoyote. Hasa kwa vile jeshi la polisi haliko tayari kunilinda, haliko tayari kunisaidia hata ninapotoa taarifa kama hivi, inabidi tutafute utaratibu wa mimi mwenyewe kujilinda mwenyewe. Ndio maana unaona nimevaa namna hii.
Okay. Labda pamoja na hiyo hatua ambayo umechukua labda ya kuvalia hivyo, unadhani hatua nyingine ni ipi ambayo unategemea labda uichukue? Kwa sababu tunategemea jeshi la polisi ndo ni mlinzi wa raia pamoja na mali zake. Wao wanatoka hadharani wanazungumza.
Wamesema hadharani kwamba hawatanipatia ulinzi kwa sababu wajibu wao ni kutoa ulinzi kwa raia wote kwa usawa. Raia wote hawakabiliwi na matishio dhidi ya maisha yao kwa usawa. Mimi nimeshashambuliwa, nimeshajaribu kuuawa mara moja, pigwa risasi 16. Kwa hiyo tishio dhidi yangu haliwezi likawa sawa na lako wewe. Manake wewe huna shida, hujawahi kutishiwa uhai, hujawahi kushambuliwa. Wengine wote wengi tu hawajawahi kushambuliwa kama nilivyoshambuliwa mimi. Kwa hiyo kusema kwamba hawezi akatoa ulinzi kwa mtu ambaye alishakwisha shambuliwa, manake ni kwamba nijitegemee mwenyewe, kwa sababu uhai ni wa kwangu, inabidi nijitegemee mwenyewe.
Okay. Labda tukiachana na hilo, swali langu lingine ni kuhusiana na huu mchakato wa uchaguzi wa ndani.
Ndio.
Tumeona kuna makundi ya watu wengi wamejikusanya, wanasema wanaenda kumshawishi mwenyekiti agombee kwenye hii nafasi. Na tumeona makundi ya watu wengi, labda hiyo haikutii hofu kuelekea kwenye hicho kinyang'anyiro?
Hainitii hofu hata kidogo. Haya makundi ya watu wanaoitwa wanachama na wafuasi na wapenzi, hii sio mara ya kwanza. 2019 ilikuwa hivi hivi, 2014 ilikuwa hivi hivi. Mwenyekiti yeye huwa analazimishwa kugombea, anashinikizwa kugombea na wanachama. Kama hiyo ni staili yake, mimi sina shida nayo.
Okay, na tumepata pia taarifa vizuri pia tukasema wao wanasema kwamba sasa hivi watu wengi ambao wanakusapoti wapo kwenye kundi lako ni wale ambao wewe ulikuwa unawatupia lawama kwamba wamepokea pesa za Mama Abduli na sasa wanakuunga mkono.
Ndio. Ndio.
Huoni kama hiyo ni tishio labda pengine inaweza ikawa?
Mtu aliyemleta Abduli nyumbani kwangu kuja kunihonga anagombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama na anamuunga. Amesema kwa maneno yake mwenyewe Anamuunga mwenyekiti mkono. Hao ambao mimi nilikuwa na wasema na wananiunga mkono ni kina nani? Mimi najua aliyemleta Abduli nyumbani kwangu anagombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama na amesema anamuunga mkono mwenyekiti.
Kwa hiyo hicho kinachogeuzwa kwako ni unahisi ni propaganda au ni
Nimeuliza ni nani? Manake mimi najua aliyeniambia amepewa hela na Abduli, na aliyeniambia wengine wamepewa hela na Abduli, na ndiye aliyemleta Abduli nyumbani kwangu, na ndiye mgombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama. Huyo ambaye mimi nimemsema na ananiunga mkono ni nani?
Wanaeleza kwamba kuna wengine wapo kwenye chama ikiwemo Heche, na kuna mwingine yupo nje kabisa ambaye ni rafiki yako ambaye hadharani kabisa ulishawahi kukiri, Msigwa, au anakuunga wewe mkono, huoni kama ni tishio kwenye?
Nilisikia wanasema Msigwa amelipia ukumbi wa Mlimani City. Tukawaambia jamani, si mnaona watu wanaochangishana ili walipie ukumbi? Haya maneno ya Msigwa ni maneno ya bure kabisa, ya uongo mtupu. Mimi nimesema sijamkana Msigwa ni rafiki yangu. Wao waliokuwa rafiki zake wa Bennett wakamtengenezea mpaka mazingira ya kupita uchaguzi bila kupingwa mara mbili kwa kuengua wagombea waliokuwa wanagombea naye. Sasa hivi wanajifanya wao sio marafiki wa Msigwa. Nani atakaye waamini?
Sasa unawahakikishia nini sasa wafuasi wako ambao wako pamoja na wewe katika hizi mbio za uchaguzi?
Kama wanavyoona nimesharejesha fomu. Fomu zimeshapokelewa. Tujipange kwa tarehe 22 mwezi ujao.
Okay, asante sana.
Karibu, karibuni.
Asante sana.